بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye aya ya 4 katika suratul Fatiha, Maliki Yaumiddin au Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Mfalme wa siku ya malipo. Leo hii ndiyo aya ambayo tutaitafsiri na kuisherehesha, tuangalie yaliyokusanywa na aya hii. Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Almaliku huwa alqadiru ala tasarrufi fima yamlikuhu, mfalme ni yule muweza wa kusurufu anachokimiliki. Walahul hurriyatul tamma, na akawa na uhuru ulotimia. Bi an yatasarrafa kama sha au kama yasha, kwa kusurufu vile anavyotaka. Fima yamliku, katika lile au kile anachokimiliki. Indahu alqudra, yule ambaye ana uwezo. Wala yahiqu li ahadin an yamna'ahu min at-tasarruf, na iwe si haki kwa yoyote kumzuia yeye kusurufu. Inijtama hadhani alwasfani fi shakhsin, wanavyoona sema sifa mbili hizi zikikusanyika kwa mtu, fahuwa malikum, basi huyo ni mfalme. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Hupatikana majina kwa sigha tofauti tofauti, lakini yote yakarudi kwenye asli moja, na ni leo temko hili la Maliki yaumiddin, kwa sababu katika Qur'ani tukufu Tutapata Almaliku, Walmaliku, Walmaliku. Almaliku, Almaliku, Almaliku. Tutayatafuta katika Qur'ani kwenye sherehe ya aya hii. Amma smullahi almaliku, ama jina la Mwenyezi Mungu Almalik, jina la Mungu ili Almaliku, faqad warada Qur'anan wa sunna, hili limepatikana kwenye Qur'ani na kwenye sunna. Qala Allahu ta'ala, asema Allah aliyetukuka aliye wa juu, fataala Allahu almalikul haqq, ametukuka Allah mfalme wa haki. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim, rabbul arshil azim alkarim. Hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, mola mlezi wa arshi tukufu. Almu'minun aya 116. Kwenye hii aya tumepata Almaliku, moja kati ya majina ya Mwenyezi Mungu. Waqal, Mwenyezi Mungu akasema tena katika moja Suratul Jumaa, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi almaliki alquddus alazizil hakim. Wanansabihi Allah waliomo mbinguni na waliomo ardhini. Almalikil Quddus, mfalme mtukufu mtakatifu. Alazizil Hakim, Mwenyezi Mungu aziz, mwenye nguvu, hakim, hakimu mwenye kuweka kila kitu pahala pake. Aya ya kwanza katika Suratul Jumaa tumepata jina ya Almaliku kwenye majina matatu ambayo asli yake ni moja. Hii ni katika Qur'ani tukufu. Bukhari amepokea min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, asemaje Mtume? Yaqbidhu Allahu al-ardha, Mungu ataikabidhi ardhi, ataishika ardhi, ataikabidhi ardhi. Wayatwi samawati biyaminihi, aikunje mbingu kwa mkono wake wa kulia, aikunje mbingu kwa mkono wake wa kulia. Kwa sababu itikadi zetu sisi humthibitishia Mungu alilojithibitishia mwenyewe. Hapa kajithibitishia mkono wake wa kulia, tuna tafsiri hivyo hivyo mkono wake wa kulia. Hakuna taawili wala hakuna mfano wa kumfananisha na yeye na mwingine yote. Atakapoikunja mbingu kwa mkono wake wa kulia, thumma yaqul, kisha aseme anal maliku, mimi ni mfalme. Aina mulukul ardhi, wako wapi wafalme wa ardhini? Akisema wako wapi wafalme wa ardhini, angalia, ndipo likathubutu katika hii aya ambayo tunaitafsiri kujiita Maliki yaumiddin. Limadha mfalme wa siku ya malipo? Kwa nini mfalme wa malipo? Liannahu huwa alyawmu alladhi tatalasha fihi jami'u almulkiyat, ni siku ambayo watawala pia watakuwa wengi, lakini wataisha, kwa sababu Allah tabaraka wa taala atakapouliza hili swali limanil mulku alyawm, hakutajibiwa na yote. Kisha jawabu itakuwa ni kwako mwenyewe, lillahi alwahidi alqahhar, ni ya ufalme ni wa Allah pekee, mwenye nguvu, mwenye kutenda nguvu. Hapa katika hadithi ya Bukhari tumeliona jina la Almaliku ambalo linakuja kwenye asli moja na mawili tutakayoyataja. Muslim amepokea min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qal, tuangalie riwaya ya Muslim, asemaje Mtume? Yanzilu Allahu ila samai dunya, anateremka Mwenyezi Mungu kwenye mbingu ya dunia. Hii mbingu tunayoitazama ya chini, wengine wanasema mbingu ya chini wakikusudia hii. Sikia hiyo riwaya Muslim, yanzilullahu, anateremka, kuteremka kwa namna anavyojua yeye, si kama vile ilivyozungumzwa wakati mmoja mwaka mmoja Ya kuwa eti tulisema yanzilu rabbuna, hushuka Mungu kwenye mbingu ya dunia kama jinsi bahero anavyoshuka kwenye mimba. Huko ni kuchokoza na vita muviwezi. Nawaambia wazi, kwa sababu munagusa, mukitandikwa siku moja mwajipara mwaka mzima, kisha mnasema watu ni wasema watu ni wachokozi. Lakini endeleeni, sisi tunataka faida katika Qurani tukufu. Mukigusagusa tukikosa budi tutawafeka kwa masekonde tu, muipare mwaka. Hatuwezi sisi kusema Mungu shuka katika mbingu kama anavyoshuka khatibu kwenye mimbar. Hapana, hakuna mtu ambaye twathibitisha analolithibitisha. Tunasema yanzilu bikaifiyatin ya'lamuhu huwa, anashuka kwa namna anavyojua yeye. Fannuzulu ma'rufun walkaifu majhulun wa min Allahi albayan wa ala rasuli albalagh wa alaina aliman wassualu anhu bid'a. Ndio msimamo wetu. Kushuka kwa julikana, namna hakujulikana. Bayana iko kwa Mungu, ndiye anayejua anavyoshuka. Mtume nkutufikishia tu kwamba kwa Mungu ashuka, sisi nkuamini tu, kuuliza bid'a. Kwa hivyo hashuki Mungu kama anavyoshuka yoyote katika mimbar, au anaoshuka mpaka jirangi kwenye ngazi, au anaoshuka mwingine yoyote. Kushuka anashuka, twalithibitisha hivyo hivyo, lakini twende tukalithibitishe hili temko tulitakalo fi qauli llahi ta'ala maliki yaumiddin, panana maliki na panana maliki. Sasa ndio tunataka uthibitisho wa matemko haya ambayo yamekuja tofauti yakishuka kwenye asili moja. Yaqulu Allahu, yanzilu Allahu ila samai dunya kulla laylatin hina yamdhi thuluthu al-layli al-awwal, kila usiku inapopita thuluthi ya mwisho ya usiku. Akishuka usemaje? Akishuka kwenye mbingu ya chini, Allah usemaje? Anasema hivi, anal maliku, ilo temko anal maliku, mimi ni mfalme. Anal maliku, karudia mara pili, mimi ni mfalme. Man dha alladhi yad'uni fa astajibu lahu, nani atakayeniomba mimi nijibishe? Hapo unadi na watu wako koromoni. Man dha alladhi yasaluni fa utiyahu, nani ambaye ananiomba ni mjibu. Fala yazalu kadhalika. Riwaya Muslim inasema haachi kuwa hivyo hivyo, kwa maana anauliza hatta yudhi alfajru, mpaka alfajiri itoke, mpaka itoke alfajiri. Mwenyezi Mungu yuko samaa dunia na ananadi watu, nani anayeniomba ni mjibu, nani anayeniomba nimpe. Hapa tumepata anal maliku, anal maliku. Sahihu Muslim fi salati almusafirin, babu targhibi fi duai wadhikri fi akhiri al-layli wal ijabatu fi safha 521 mpaka 758. Tayib, wayashhadu alquran was-sunna, Qurani na sunna inashuhudia lismillahi almaliki, ona pale almalik. Qurani na sunna yashuhudia jina la Mungu almaliki. Warada smullahi almaliki fi mawdhi'in wahidin min alqurani alkarim, temko hili limepatikana pahala pamoja katika Qurani tukufu, bisighati fa'ilin, kwenye wizani wake, alismiya alaman ala dhati alilahiyya, alama ya dhati za ilahi, Mungu mwenyewe kuita malikin. Qala Allahu ta'ala fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, inda malikin muqtadir.
Hii ni aya 55 katika Suratul Qamar, katika makao ya haki kwa mfalme mwenye uweza, inda malikin. Wa inda Tirmidhi, kwenye Tirmidhi, Sunanu Tirmidhi, min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal qala Abu Bakr radhiyallahu anhu, Abu Bakr radhiyallahu Allah ziwe juu yake asema, ya Rasulallahi, amesema ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Allah, murni bishaiin aquluhu idha asbahtu wa idha amsaitu. Sikia hapo, niamrishe mimi kitu ama jambo ambalo nitalisema ninapopambazukiwa na ninapotwewa, niamrishe. Mtume SAW sallam akamwambia qul, qala, akasema Mtume qul, sema Allahumma alimal ghaibi washahada, kwa maana ya alimal ghaibi washahada, ewe mjuzi wa ghaibu na mjuzi wa shahada, ewe mjuzi wa siri na dhahiri, fatira samawati wal ardi, muumba wa mbingu na ardhi, rabba kulli shay'in, mola mlezi wa kila kitu, rabba kulli shay'in, mola mlezi wa kila kitu, wa malikahu, wa malikahu, na mfalme wake. Ashhadu an la ilaha illa anta, nakubali kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. A'udhu bika min sharri nafsi, najilinda na kujikinga kwako na shari la nafsi yangu. Wa min sharri shaitani wa shirkihi, na shari la shetani na shirki zake. Qala, kasema, sema hayo idha asbahta wa idha amsaita wa idha akhadhta madja'aka, sema hayo unapopambazukiwa na unapotwewa na unapolala. Hapa la thubutu jina la malikin, kwa sababu tumesema maliki yaumiddin ni almaliku, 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 ni matemko tofauti yanaorudi kwenye asili moja. Tukalipata la almalik na sasa twaliona la almaliki lililotajwa pia katika hii hadithi ya funzo la Mtume kumfunza Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Hadithi rawahu Tirmidhiyun fi da'awati, juzu ya 5 safha 466, namba ya hadithi 3392. Hadithi sahahahu al-Albani, kaisahihisha wapi? Fi silsilati sahiha, juzu ya 6 safha 256, rakam ya hadithi 2753. Tumeliona hilo ni jina la Almaliku. Sasa lililobaki la tatu, ismullahi almaliku. Amma ismullahi almaliku, almalik, maliki yaumiddin. Asema wanavyoni wa tafsiri, wa in kana warada qur'anan, japokuwa hili temko Malik limepatikana Qur'ani, pia liko kwenye Qur'ani, lakini lafdha jaa mudhafan, lakini temko lenyewe limekuja likiwa ni mudhaf, limetegemezewa. Wal idhafatu taqyidun, idhafa siku zote ni taqyidi. Ukisema kitabu Ali ni kitabu cha Ali, umekifunga kile kitabu kimefungamana na Ali. Sasa hili temko limekuja mudhafan, wal idhafatu taqyidun fakaannahu kharaja makhraja sifa, kama kwamba limetoka kwenye matoko ya sifa. Mungu aliposema maliki yaumiddin, kategemezea mfalme wa siku ya malipo. Lakini kwenye matemko mengine tumeyaona yale yalivyotajwa kwenye hadithi na katika Qur'ani, tofauti yake na ilivyotajwa kwenye Maliki. Tayib, hii ni aya ya 4 katika Suratul Fatiha. Twende kwenye As-Sunnatul Mutahhara, kwenye temko la Maliki Yaumiddin. Amma Sunnatul Mutahhara faqad warada fiha al-ismu sarihan, hili jina limepatikana sarih, Kwa maana limepatikana wazi. Rawa Muslimun fi sahihihi, Imamu Muslim kapokea katika sahihi yake, min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna akhnaa ismin inda Allahi, hakika jina dhalili, jina iovu dhalili mbele ya Mungu, rajulun ni mtu kujiitaje, tasamma malikal amlaki. Mara katoka mtu akawa hujiita malikul amlaki. Al amlaki ni vyenye kumilikiwa. Sasa ukisema malikul amlak, wewe ni mfalme wa vilivyomilikiwa. Akhna ismin inda Allahi rajulun tasamma malikal amlak. La malikan illa Allahu azza wa jal, hapana malik illa Allahu azza wa jal. Hii ni hadithi iliyoko kwenye Sahihu Muslim, babu tahrimi at-tasammi bimalikil amlaki wa malikil muluki. Huo mlango katajiwa katika Sahihu Muslim, mlango unaokataza na kuharamisha mtu kujiita malikul amlaki ama malikul muluk. Hadithi rakam 2143. Falmaliku, angalia wanavyofafanua hiki almalik, kwa sababu tumesema ni almaliku, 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 tukasema ni alfadh wuridat mukhtalifa lakin ala aslin wahid. Falmaliku bizinati fa'ila malik, sighatu mubalagha, ni sigha ya kiwango zaidi kwa Kiswahili kuliko malikin, ambao ni ismu fa'il min masdari thulathi almujarrad. Hii ni jina la aliyefanya kitendo, la masdar ya fili ya harufu tatu mujarrad, malaka, fahuwa malikun, wazni wa fa'ilu, wa maanahu almutasarrifu bil amri wan nahi, maana yake ni mwenye kusurufu kwa kuamrisha na kwa kukataza. Mwenye kusurufu maamrisho na makatazo ni almaliku. Tayib, wadhalika almutasarrifu bil amri wan nahi fil jumhur, mwenye kumiliki amri na nahi fil jumhuri, katika jamhuri, katika watu wengi. Mafhum? Hiyo ni ihtimal au jumhur almufassirin wasimama msimamo huo. Kisha kuna qaulun yakhtasum bi siyasati natiqin, wanavyosema maliki nasi, unasema maliki nasi, wala yuqalu malikul ashyai au malikil ashyai. Lakini hapa wenye kutufafanulia wanasema hadha yakhtassu bi siyasati natiqina. Lakini angalia wanavyoni wa tafsiri wanasemaje, wa huwa nini? Almaliku. Kwa sababu ukiangalia vitabu vya tafsiri waweza kusema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, bali unaweza kusema maliki yaumiddin ukiangalia vitabu vya tafsiri. Sasa wanavyuoni wa tafsiri wasema hii maliki yaumiddin, temko la maliki aamu min malikin, hili ni lenye kuenea zaidi kuliko maliki, wa ablaghu fi ifadati lmaana, na ni lenye kiwango zaidi la kufidisha, la kufaidisha kimaana. Kwa nini? Idh laysa kullu malikin yanfudhu amrahu, si kila malik anatekeleza amri yake. Watusarrifuhu fima yamlikuhu, na kusurufu alichokimiliki. Si kila malik. Falmaliku aamu min almalik, malik yaenea zaidi na lina maana ya kiwango zaidi kuliko malik. Haya, angalia katika tafsiru Asmaillahi lhusna lizujaj safha 30.
Hebu sikilize Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi asemaje? Asema katika kufafanua hili, idhil maliku, kwa sababu kilma hiki cha almaliku mfalme, idhil maliku huwa alladhi yakunu lahu al-amru wan-nahyu, ni yule ambaye amri na nahi inakuwa kwake, ni mwenye uwezo wa kuamrisha na uwezo wa kukataza. Kisha fayatasarrafu fi khalqihi biqawlihi wa amrihi, husurufu viumbe vyake kwa maneno yake na amri zake. Kweli, kwa sababu amri zake ndizo zinatusurufu na makatazo yake ndiyo anayotusurufu, kwa sababu kwenye Qur'ani unapewa amri lazima ufanye, ikiwa ni amrun lilujub walazimika, ni nahyun lazima uepuke, ikiwa ni litahrim. Ikitoka kwenye ujub ama tahrim inakuja kwenye maani mengine. Rudia kwenye vitabu vya kiusuli, zina ufafanuzi zaidi kwenye yote hayo. Lakini Ibnul Qayyim asema idhil malikul haqqu, kwa sababu mfalme wa haki huwa alladhi yakunu lahu al-amru wan-nahyu, ni ule ambaye amri na nahi inakuwa kwake. Fayatasarrafu fi khalqihi, husurufu kwa viumbe vyake, biqaulihi wa amrihi, kwa neno lake na amri yake. Wa hadha huwa alfarqu, hii pekee ndiyo tofauti baina almaliki walmaliki. Idhil maliku, kwa sababu almaliku, Ibn Qayyim asema huwa almutasarrifu bifi'lihi, ni mwenye kusurufu kwa matendo yake tu. Walmaliku huwa almutasarrifu bifi'lihi wa amrihi. Warabbu ta'ala, na Mola mlezi aliyetukuka, malikul mulk, ni mfalme wa wafalme. Fahuwa almutasarrifu bifi'lihi wa amrihi, yeye asurufu kwa matendo yake na kwa amri zake. Badai'ul Fawaidi, ukiyataka li Ibn al-Qayyim al-Jawzi, tena kitabu kinachopatikana Maktabatu Nizari Mustafa al-Baz, Makkatul Mukarrama, tabaa ya kwanza mwaka 1416, na ndicho chenye tabii mzuri, Badai'ul Fawaidi cha Ibn al-Qayyim. Kisha sikiza wanavyuoni wanasema, tuko kwenye Maliki Yaumiddin. Wa ushbi'atil kasratu fihi, ikashibishwa kasiri ndani yake paliposema malikin, fasarat yaan, ikawa ye, faqila malikin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir bizinati fa'ilin, kwa wizani wa fa'il katika sarfa, min siyaghil mubalagha, ni katika matemko yenye kiwango zaidi. Kwa nini? Fahuwa aktharu mubalagha, hii tamko hili lina kiwango zaidi, wa aqwa fi ta'kidi sifa lillahi azza wa jalla, na lina nguvu zaidi katika kutilia mkazo sifa za Allah azza wa jalla. Kwa hivyo almaliku walmaliku walmaliku jamiuha asmaun thabita, yote ni majina yaliyothubutu lillahi ta'ala, kwa Allah aliyetukuka, bisiyaghiha, kwa matemko yake. Fa'ilu wazni wake maliku, fa'ila ni malik na fa'ilu malikun fi nususi sahiha, kwa nasi zilizo sahihi. Walmaliku walmaliku, hii malik na malik thabitani Qur'anan wa sunna, zote mbili zimethubutu kwenye Qur'ani na sunna. Amma almaliku, ama kilima cha malik ambao ndiko kwenye maliki yaumiddin, fathubutuhu min khilali sunnati awdah, kuthubutu kwake kati ya sunna ndilo lililodhihiri zaidi. Wa adhharu liurudi lafdhi bihi, na ni lenye kudhihiri zaidi kupatikana hilo temko, muqayyadan fil Qur'ani alkarim, lililofanyiwa qaid kwa Qur'ani tukufu aliposema maliki yaumiddin. Tayib, hiki ni kilma cha neno la Mungu kwenye hii aya Alivyotutafsiria Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya Kiyama, mfalme wa siku ya malipo. Sasa kwenye hii aya twataka kipande chingine. Kipande gani? Cha Yaumiddin. Maana Mungu asema Maliki Yaumiddin. Tumepata mali kwa ufafanuzi wa mufassirin. Hebu tuangalie Yaumiddin. Yaum kusudio, na ad-din kusudio lake ni nini? Kwa sababu dini ni dini, lakini leo kwa uwezo wa Mungu nitawapa japo kuwa si vilma vyote vilivyosimama kwenye kilima cha dini, lakini vilma nilivyovipata kwa vitabu nilivyo nao. Pengine kuna vitabu vingine sinavo pia limezungumzwa kisampuli nyingine, lakini kwa nilichokifungua nilipacha ad-din kwa maana nitakayowaelezeni. Sasa kipande cha aya Yaumiddin fi qauli llahi ta'ala maliki yaumiddin. Yaumiddin ni yaumul jazai wal hisab, ni siku ya malipo na siku ya hisabu. Angalau kusema siku ya dini, na kuna mila huitwa dini, lakini wacha. Yaumiddin ni yaumul jazai wal hisab, siku ya malipo na siku ya kuhesabiwa. Al-Mu'jam likalimati al-Qur'ani al-Karim, pana kitabu kizuri sana katika masaili ya kalimatul Qur'an, at-tahlilu wat-tafsiru al-mufassal. At-tahlilu wat-tafsiru al-mufassal imeeleza mufradat vizuri na kwa ufanuzi zaidi, pamoja na tafsiri ya tafsiri. Ad-dinu aljazau walhisabu, yaumu almaqsudu bihi yaumul qiyama, ni siku ya Kiyama. Na siku ya Kiyama ikaitwa kwa majina mengi katika Qur'ani, hayo siku ya salsil. Qala Allahu Ta'ala, hebu tupate uthibitisho kwamba kwa mujibu wa aya ya 4, maliki yaumiddin, fa yaumuddin huwa yaumul jazai wal hisab wa huwa yaumul qiyama. Qala Allahu Ta'ala fi surati An-Nur, Suratu An-Nur, aya iliyothibitisha wale wanaowatuhumu wanawake waliojihifadhi twahara, kujihifadhi na machafu. Hapo ndipo tutapata dalili ya kilma cha dini kwamba kweli ni bimaana aljazai walhisab. Yaqulu Allahu Ta'ala, innal ladhina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun alim. Pahala pa uthibitisho ni aya mbele. Innal ladhina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilat, hakika wale wanaowatuhumu wanawake wenye kujihifadhi waumini waloghafilika na maasia, watu wenye kuwatuhumu kuwaita wanawake hawa wazinifu ama wachafu, lu'inu fi dunya wal akhirah, watu hawa wamelaaniwa duniani na akhira. Untuhumu mtu tu bure, tuhuma tu, na ndiyo chakula chetu sasa, au vipi? Chakula cha Waislamu tuhuma nyingi tu, tuhuma nyingi, ule mwizi, ule hivi, ule hivi, ule nzinifu, ule hula pesa za sudia, ndonkupe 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 ndona Mungu, ndonkupe pesa za sudia. Mtu ufanya werevu, akimuona mtu na pesa za sudia humuingia polepole na yakapata. Ukintuhumu hula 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 takosa. Kwa hizo nakuruhusu njoo tapata bahasha akihakika. Innal ladhina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilat, hakika wale wanaowatuhumu wanawake wenye kujihifadhi waumini waloghafilika na maasia, watu hawa wenye tuhuma tuhuma, sikiza uamuzi wa Qur'ani, lu'inu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa duniani na akhira. Wenye kutuhumu watu valana tu. Walahum fil akhirati adhabun alim, hao hao kesho akhira watakuwa na adhabu kali sana. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum, Siku ambao itawatokea watu wao shuhuda, ndimi zao alsinatum, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu yaksibun, kwa yale walioyatuma pahala pa ushuhuda. Yaumaidhin, siku hiyo, yuwaffihimullahu dinahumul haq, siku hiyo Mungu atawalipa wao malipo yao ya kweli. Kalimatuddin bimaana aljaza, kwa maana ya malipo. Wayalamuna, na wenye kulipwa wajue, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu, huwa yeye Mungu, alhaqul mubin, ni haki iliyo wazi. Mungu katika majina yake ni haki, na ukiipinga haki huwa umempinga Mungu. Lakini hapa pahala pa ushuhuda tumeona kilma cha din ni bimaana aljazai walhisab. Yaumaidhin yuwaffihimullahu dinahumul haq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Waislamu watukufu, kalimatu din fi qawli llahi maliki yaumiddin bimaana yaumil jazai wal hisab. Naam. Qala ta'ala fi surati al-Waqi'a aya 56, hadha nuzuluhum, hadha nuzuluhum yaumaddin, ha ndiyo mashukio yao, ha ndiyo mashukio yao siku ya malipo na kuhesabiwa. Tahadhari na kuishika Qur'ani. Hutaki kushika vitabu vya tafsiri ili uonekane hutafsiri Qur'ani kwa kushika mswahafu tu, manake wewe ni Ibn Taymiyyah. Ukishtuka itakuwa pahala pa malipo hutafsiri dini, na kilma cha dini kilma tajiri kimaana kama ilivyo Qur'ani na utajiri wa maana. Tusiwe kama wale waliokuwa kuisifu wakatuambia kina Bahero atasema nini bwana, sisi tumesoma Misri miaka 20. Sintaji nchue. Misri tumesoma Misri miaka 20. Haya, umesoma Misri miaka 20, hufai minketi kwenye darasa yako mstafidi sana. Mwanachuoni mmoja alikuwa Kisauni na vituko. Mara siku hiyo yeye uko alisoma Misri miaka 20. Misri shekhe, mwijua Misri nyinyi? Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Miaka 20 Misri huyo. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika ibada yangu. Wadkhuli jannati, ingia katika pepo yangu. Ingia katika ibada. Huwa mangapi? Huwa mangapi kwa mtu alosoma Misri miaka 20? Kwa hivyo kuketi Misri miaka 20 haina lazima umeketi kwenye rasa vitabu. Aweza ikawa miaka 20 kwenye Misri umeketi katika magunia maharage ni hamali. Ukija hapa ukaja kwa jina la vitabu, wajanja si wengi. Taka tuchunge sana na Qur'ani. Qur'ani ni tajiri na maneno yake tajiri. Mara hukutafsiria nyuma kwa maana ya mbele, taka uelewe. Na katika maafikiano ya Waarabu, mbele kilima chake mbali na nyuma kilima chake ni mbali. Lakini ukenda katika taabiri ya Qur'ani kwa ufasaha, utakuta hukutafsiria nyuma mbele. Wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba wakana amamahum. Ukipeleleza, mbona tusitafsiri wakana waraahum, nyuma yao kulikuwa mfalme? Angalia usulubu wa Qur'ani. Mfalme kazi yake alikuwa akiotea majahazi mazuri, akiua manahudha, akichukua majahazi. Na mwenye kutaka kujipea kitu lazima ende mkondo upitao majahazi akaoche kwa mbele. Ukiaochea kwa nyuma jahazi zishapicha, au sivyo? Ndipo wakana warahum, ikawa tafsiri yake lazima oche kwa mbele. Hando upige nyambani wewe ujumbe wakana waraahum malikun, nyuma yao kulikuwa mfalume. Tatoka vana wamesoma kwambia shekhe wa Misri wa miaka 20, ikiwa alikuweko nyuma jahazi si ilikuwa picha, alipachapi aliogelea kwa mkeka wa Maka. Tusendeni kibaharia, hii ni Qur'ani, na tusifanye mchezo, tuiate Qur'ani na utajiri wake.
Maliki yaumiddin, mfalme wa siku wa malipo. Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine 56 Suratul Waqi'a sema hadha nuzuluhum yaumaddin, haya ndiyo mashukio yao siku ya malipo. Twaib, nenda kwenye Adhariyat aya 12. Allah tabaraka wa taala asema kuwatolea hikaya wenye kukataa siku hii ya malipo. Yasaluna ayyana yaumuddin, yasaluna ayyana yaumuddin, mata yaumul jaza, wanauliza lini siku ya malipo? Sikia jawabu. Wakati mwingine silikitoka swali kwa Qur'ani, Qur'ani yenyewe hujibu kwa tabia ya Qur'ani kujitafsiri yenyewe kwa wenyewe. Ikra qaula Allahi ta'ala, wassamai wattariqi, wama adraka, jawabu an-najmu thaqib. Mafhum? Wassamai wattariq wama adraka mattariq, jawabu an-najmu thaqib. Hii ni idahu al-Qur'ani bil-Qur'an, Qur'ani kuweka wazi Qur'ani ama Qur'ani kutafsiri Qur'ani. Sasa angalia hapa, yaja tafsiri ya suala lao, yasaluna ayyana yaumuddin, wanauliza lini siku ya malipo. Dhariyati 13 yatoa jawabu yao, yauma hum ala nnari yuftanun, yauma hum ala nnari yuftanun, hiyo siku watakayoadhibishwa motoni. Si mwataka kujua siku ya malipo? Yauma hum ala nnari yuftanun. Hapa tunapotaka ni hadha nuzuluhum yaumaddin, na tunataka ni suala walilouliza yasaluna yaumaddin, kwa sababu kule tumeambiwa ni mfalme wa siku wa malipo, maliki yaumiddin. Tayib, kwa hivyo itakuwa maliki yaumiddin ay yamliku al-amra kullahu yauma al-qiyama, anamiliki mambo yote siku ya kiyama, anamiliki mambo yote siku ya kiyama. Tayib, haya sikiliza sasa, nikupe vilivyokuja kilma cha dini kwa maana yake, ili uandame usulubi hapa launga mkono temko la dini kwenye nini, na utajiri wa Qur'ani tukufu kwenye mufradati zake. Ndipo ukaona hata ukitafsiri Qur'ani kwa Kiswahili hakiandamani na usulubi wa Qur'ani. Utakuta temko moja tu lililotemkwa la Kiarabu, ili ufafanue mpaka lifahamu maana yake, ni mstari mmoja wa Kiswahili ama mistari miwili. Iweje kwa kilima kimoja? Ni lugha tajiri, au sivyo jamaa? Ni lugha tajiri kwa sababu ni lugha ya Qur'ani iloteremshwa kwa Kiarabu kwa Makureshi mafasihi. Mafhumu? Ndio Qur'ani hii iloshinda alfusaha walbulagha, ilotoa challenge kwa ufasaha wake. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina faish fatu bi suratin min mithli wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin. Qur'an. Fa in lam taf'alu walan lan taf'alu, hamutoweza sasa wala zama zitakazokuja. Ikaja onyo wafattakun nara allati, kisha Mungu akaja kuweka judgment ya mwisho ya kwamba mungajaribu hamuwezi. Qul ya Muhammad la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhi dhahira. Sema Muhammad, lau watajikusanya majini na wanadamu kwa lengo la kuleta mfano wa Qur'ani, hawawezi kuleta hata kama baadhi yao kwa baadhi ni mahodari. Kuna watu mahodari na wako walotumiwa mtume kwa uhodari wa lugha, lakini wakaenda wakayeyushwa kwa suratu Fussilat, wakasema maneno haya hayatoki kwenye kinywa cha mtume, haya yamekuja yeye akayatemka tu, na wakasarenda. Wacha wale wanaotaja katika baadhi kutubi almufassirin wanaosema kwamba kwa tuko tayari kujitolea kumchallenge Mungu Kwa kuweza kuleta usulubi unaofanana Qur'ani. Akaguswa mmoja akamwambia tupe yako, basi asema mimi nitairudi inna a'tainaka. Mungu amesema inna a'tainaka al-kauthar, haitupe Qur'ani yako isiyokuwa hii. Nisikilize alivyopudhukwa, sikilize walivyopudhukwa. Inna a'tainaka al-kauthar. Sasa yeye ataka kuleta Qur'ani kama alivyotoa challenge Mungu, lete. Akasema inna a'tainaka goli. Inna a'tainaka, si ameanza ni Mungu ako challenge iko ako. Akasema inna a'tainaka, tukansamehe kimashindano. Maana wakati mwingine nzuka mpe tu nafasi ili apate kuthibitisha ule uzuka wake, umdhihirishie sawa, si? Akamwambia haya, songa mbele, sisi tumesema inna a'tainaka al-kauthar, songa mbele Mwarabu. Akasema inna a'tainaka kajaja. Kajaja kikatafutwa mpaka kwenye vitabu vya marohani hakikupatikana maana yake. Kajaja. Tumefahamiana? Eti nini challenge hiyo humpa Mungu? Inna a'tainaka kajaja. Hakuna Qurani. Tumefahamiana sana. Akaambia kaa kando, hamuwezi, na wakawa hawakuweza tena. Kwa hivyo lazima isifanyiwe mchezo Qurani. Hiki ni kitabu fasihi kweli kweli. Sasa angalia ad-dinu kwenye maliki yaumiddin au maliki yaumiddin, tumepata kwenye Qur'ani hii ni almaliku almaliku almaliku, na zote zikanaswa kwa Qur'ani na hadithi. Ad-din tumepata bimaana aljazai walhisab, yaum almaqsud yaumul qiyama. Ad-din inakuja kwa maana at-ta'atu wal-inqiyadu au al-milla, twa kufuata ama mila, na mila ni dini. Wewe umefuata mila ya Ibrahimu, umefuata dini ya Ibrahimu. Mafhumu? Yasemaje Mungu? Fa in hajuka, wanapokuhoji wewe makafiri, faqul aslamtu wajhiya lillah, wewe sema nimeuelekeza uso wangu kwa Allah, wa manittaba'ani, na wenye kunifuata mimi. Waqul lilladhina utul kitaba, sema kuambia wale waliopewa kitabu, wal ummiyina, na wale wasiokuwa na elimu, waambieje? Aaslamtum, je mumejisalimisha? Fa in aslamu, kama wakijisalimisha, faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka. Wa in tawallaw, na wakipanyongo, fa innama alayka albalagh, ni juu yako kufikisha ujumbe tu. Wallahu basirun bil ibad, Mwenyezi Mungu ni muoni, anaona waja. Wajhu dilala hapa, wajhu dilala iko kwenye fa in hajuka faqul aslamtu. Islamul wajh, kuusalimisha na kuuelekeza uso ni kuuelekeza kiutiifu na kikufuata. Imekuja kwa maana ya dini. Twaib, ikiwa dini inakuja kwa maana ya at-ta'atu wal-inqiyadu au al-milla, ad-dinu al-ibada, dini pia inakuja kwa maana al-ibada. Wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddina, mukhlisina lahu al-ibada. Ad-din hapo kwa maana ibada. Umeona, haitaki nyamba Ikurani, bimaana al-ibada. Hunafa, dini ya haki. Wayuqimu salata, na wakasimamisha swala. Wayutu zakata, na wakatoa zaka. Ehe, wadhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini ya sawa. Suratul Bayyina ukitaka. Ad-dinu sahih inakuja kilima cha dini kwa maana ad-dinu sahih, dini sahihi. Huwa alladhi la yasqutu illa bil adai au al ibra, ni ile ambao haipomoki isipokuwa kwa kutekeleza na kujitakasa nayo. Ad-dinu dhunun huwa ad-dinu alladhi la yadri sahibuhu, dini ambayo mwenye dini hiyo hajui Ayasilu ilaihi am la, ataifikia hiyo dini ama haifikii? Wa fi hadithi Umar, katika hadithi Umar asema la zakata fi dini dhununi, hapana zaka kwenye dini ya shaka shaka na dini ya dhana. Huelewi dini gani, utaifikiaje dini hiyo? Sasa waamrisha lipi la kufanywa na la zaka mmoja kati ya maamrisho ya dini? Ad-dinu inakuja kwa maana diana, na ad-diana ni masdar ya dana ya dinu, dinan wa diyanatan, ismun lijamii ma yu'badu bihi llah, ni jina la vyote anavyoabudiwa Mungu, inaitwa diana. Angalia ad-din ikaitwa ikaja kwa maana ya diana. Ad-dinu kwa maana almillatu, mila. Ad-dinu kwa maana alislamu, inna ad-dina inda Allahi wa man yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa ish wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi, kwa maana alislam. Ad-dinu kinakuja kilima cha din bimaana al-i'tikadi biljinani, kwa maana ya kuitakidi kwa moyo, wal iqrari billisani, na kukubali kwa ulimi, wa amali aljawarihi bil arkani, na kufanya na kutenda kwa viungo. Dini inakuja kilima cha dini kwa maana sira, mwenendo. Inakuja maana ya dini kwa maana al-ada, dini kwa maana alhal, dini kwa maana ashanu, ad-dinu kwa maana alwarau. Na kuna tofauti kati ya alwarau na alwaru. Alwarau bimaana alkhudhu'u walkhushu', bimaana alkhudhu'i walkhushu'. Alwarau kwa maana ya unyenyekevu na uchamungu. Alwar'u hasba aqwali ulamai alusuliyin huwa tarku ma la ba'sa bihi makhafata an taqa'a fima fihi ba'sun. Hii ni alwar'u, si alwara'u. Tayib, ad-dinu inakuja kwa maana alhisabu bimaana aljazai walhisab. Ad-dinu inakuja kwa maana almulku, ufalme. Ad-dinu inakuja kwa maana as-sultanu. Ad-dinu inakuja kwa maana alhukmu. Ad-dinu inakuja kwa maana alqada'u. Ad-dinu inakuja kwa maana at-tadbiru, wingi wake adyunun, duyunun, adyanu. Maliki yaumiddini, tutakapo kwenye tafsiri moja, maliku yaumil jazai wal hisab yaumil qiyama. Hapo basi tunasimama hapo, mfalme wa siku ya malipo. Qala sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, alkayisu man dana binafsihi. Ona, maliki yaumiddin, tuko kwa iko kalma, mwenye akili ni ule mnyenyekevu wa nafsi yake kwa kukubali kilma cha dana ya dinu, kwa maana pia kuingia kwenye unyenyekevu, na ukinyenyekea huwa umefanya dini. Ndipo swala huwa yataka unyenyekevu, kwa sababu ukifanya unyenyekevu umefanya ibada halisi ya swala. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sikiliza wanavyoni walivyotuzungusha kwenye maana hiki kilma. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo, asemaje? Sikia hii hadithi, albirru la yabla, albirru la yabla, wema hauozi. Kwa lugha sahali, wema hauishi, wema hauozi. Ukitenda wema, wema haupotei kabisa tan kabisa. Tenda, ondoka, angalia mambo mengine, utasahau lilolitenda, utakumbushwa ujute, useme afadhali kama ningetenda tena, kwa sababu wema hauozi. Ehe, wadhambu la yunsa, na dhambi hazisahauliwi. Dhambi husahaulika? Dhambi hasahauliki. Ukitubu hutubiwa, kwa maana ukitubu husamehewa. Lakini hata wewe mwenyewe ulilolifanya ulisahau, usema nililifanya, mmetubu, kwa sababu dhambi haisahauliki. Ehe, ikiwa wema hauozi na dhambi haisahauliki, Wadayanu la yamutu, na dayani hafi. Dayani ni nani? Dayani ni almujazi, lianna dina aljazau bimaana aljazaa, faddayan huwa almujazi, ndiye mwenye kulipa. Si dayani wa amu kuwa hafi, dayani wa amu, dayani wa warasini havo hufa. Tumeelewana? Ni addayanu, Mungu nlipaji, ndiye ambaye hafi. Tumeelewa bazar? Albirru la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut. Angalia kilima cha addayan, mlipaji hafi. Mlipaji akifa talipwa na nani? Au sivyo jamaa? Twenye kilima cha Maliki yaumiddin. Ikra qaula shair, msikilize mshairi asema, asemaje? Hasaduka yauman ma zara'ta wa innama yudanu lfata yauman kama huwa dainu wa'lam yaqinan anna mulkahu zailun wa'lam bi annaka kama tadinu tudanu. Mafhumu? Hasaduka, mavuno yako, ma zara'ta, ni vile namna ulivyopanda, wa innama yudanu lfata yauman, hulipwa kijana siku siku, kama huwa dainu, kama jinsi yeye anavyolipa. Wa'lam yaqina, jua yakini, anna mulkahu zailun, kwamba ufalme wake ni wenye kuondoka. Wa'lam, kisha jua, biannaka, kwamba wewe, kama tadinu tudanu, kama unavolipa utalipwa. Kama unavolipa utafanyeje? Utalipwa. Tuko kwenye kifungu cha mwisho, ma huwa yaumuddin, kwa sababu ni maliki yaumiddin, na maliki yaumiddin tumempata ni mfalme wa siku ya malipo na siku ya hisabu. Na ad-din tumepata kwa maana ya malipo na kwa maana ya hisabu. Na al-yaumu tumeipata siku ya malipo, na siku ya malipo tumeipata siku ya kiyama. Na nlipaji tumempata ni ad-dayanu, ulipaji ni ad-dinu, zote kwa fiqhi ya Qur'ani tukufu. Lidhalika nuridu an na'rifa al'an ma huwa yaumuddin wa ma adraka ma yaumuddin thumma ma adraka ma yaumuddin. Tukisema hivyo huwa twataka kukipa kilma cha yaumu haki yake, kama tulivyokipa kilma cha ad-din na kilma cha almaliku almaliku almaliku. Amma idha aradta an ta'rifa ma huwa yaumuddin, huwa yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin, ni siku ambao nafsi haimiliki kuimilikia nafsi nyingine chochote, na amri siku hiyo ni ya Allah. Rudi nyuma kidogo. Amri siku hiyo ikiwa ni ya Allah, amri leo si ya Allah? Hapana. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawmaidhin yafrahu almu'minuna binasri llahi yansuru man yasha. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, amri ni ya Mungu kabla ya kiyama, baada ya kiyama. Amri ni ya Mungu duniani, kesho akhira. Kwa nini kujihusisha wal amru yawmaidhin lillah? Kwa sababu siku ya kiyama ndipo zitakapokoma amri zote za watawala, kama jinsi itakavyokoma utawala wote, na zote tumeelekezwa mfano katika Qur'an. Vipi au iweje Mungu awakusanye wafalme wote na raia wake, alisukume suala akijua kwenye mkao wote huu, yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin min al-jinni wal-insi, kwenye nkao pana wafalume, tena pana wafalme katika majini, pana wafalme katika wanadamu. Alisukume suali limanil mulku al-yawm, na ambaye yeye alikuwa ni mfalme wa duniani, lakini sema limanil mulku al-yawm, kwa kuwa leo ufalme ni wa mmoja, ndipo lisipatikane jawabu. Kama kungekuwa na shibihi ya mtu kupata penyeza kuwa naweza na mimi kutumia cheo changu cha State House yangu duniani, basi tanyosha mkono japo kwa kuogopa niwe na mimi nimo, uangalie chanche makuni kimya.
Jawabu itoke kwake, almulku lyawma lillahi alwahidul qahhar. Hapa kajihusisha amri. Leo tuna amri, au sivyo? Mapresident wana amri zao, mama wabunge wana amri zao, makonsela wana amri zao, machifu wana amri zao, masabchifu wana amri zao, mbaze vancha wana amri zao, au si? Kwa hivyo ina maana ya kwamba duniani amri nyingi, kila mmoja una amri zake. Amri zote hizi ziyeyuke kama jinsi zitakavyoyeyuka ufalme. Ndipo Mungu akasema wal amru yaumaidhin lillah. Lakini tukijua kwamba kwa Qur'ani kutafsiriana lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wama adraka ma yawmuddin yawma yafirru al-mar'u wa ummihi wa abihi wa sahibatihi limadha likulli mri'in minhum yawmaidhin, siku ambao mtu atamkimbia ndugu yake, na haikuelekea mtu kumkimbia ndugu yake. Hapa huwezi kumuona ndugu yako kwenye matatizo, uko tayari kufa naye, wala huwezi kumkimbia kumwata matatizoni. Lakini ije siku mtu amkimbie ndugu yake, ankimbie mamake, akimbie watoto wake. Mama wa thamani umkimbie, sio mchezo. Watoto ambao mvipande vya maini yetu, uko tayari kufa kwa sababu ya mtoto wewe, umkimbie mtoto. Humkimbia baba, mke humkimbia mume, mume humkimbia mke. Wa sahibatihi wa banihi, sahiba ndio mke, watoto. Kwa nini yote hayo vituko? Likulli mri'in minhum, kila mtu siku hiyo, yaumaidhin sha'anun yughnihi, una jambo linalomshughulisha kwa sababu hajijui. Nshughulike nawe haiwezekani, kwanza huwezi, na mimi sijijui mwisho wangu. Twaenda mbele ya Malikul Mulk, kwanza sijui kwenye vituo 50, kwenye kile kituo umalize miaka 1000 kwenye hisabu za duniani. Sijui mimi nitapita vipi hapa. Kuna kituo cha kwenda kupokea vitabu na pana alama imewekwa, saini yake ni ima upewe kitabu mkono wa kulia ama upewe kitabu mkono wa kushoto. Uamuzi wake, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa pili, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u, ataomba mauti na ashakufa. Wa yasla innahu kana fi ahlihi, ndio innahu dhanna masrura, innahu dhanna an lan yahur, alidhania kuwa hawataregeshwa hapa. Sasa takuwa liko lenye kukushughulisha, senda mambo ya kuangalia tena. Angalia udhia, udhia ya kwamba likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Kwenye mkondo wetu wa mambo ya dunia ndio twamaliza. Angalia tumewekewa mikakati hata katika vitabu vya kifikihi, lakini angalia hii siku ya vituko hakufali kitu chochote. Mwanadamu hapa ameshughulishwa kweli, manake mwanadamu ni mkaidi, mwanadamu kila jambo hujaribu. Lakini angalia kufufuliwa, tutafufuliwaje? Tutafufuliwa uchi, kila mtu kama siku aliyozaliwa, miguu chuma, kila mmoja mbio, wengine ni hizo kelele ya wailana man ba'athana min marqadina, wengine wajibishe hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Mbio shekhe, hakufahamiwa na watu nchupuchupu na watu miguu chuma. Lakini wambe hakuna shughuli ya mtu kujijua mwenyewe, atajua kumwangalia mwingine. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun. Lakini angalia katika fikhi yetu ya Kiislamu hapa hapa duniani, kwa mwanadamu namna alivyojagina, wametupigia mifano, kwa sababu katika vitabu vya kifikhi mifano huwa ni mingi sana, na undani wa kifikhi ni mwingi katika kutubul fiqhi alfiqhia. Angalia imeenda katika masala ya swala, hata masail ikiwa sharuti ya kuswali ni satrul aura, fasatrul aurati shartun li sihhati salat, washartu huwa Huwa ma yalzimu min ujudihi ujudun wa min adamihi adamun. Sharti ni ile ambayo yalazimu kupatikana sharti, kupatikana tendo na kusihi, kukosekana sharti, kukosekana tendo na kutosihi, au sio? Twahara ni sharti ya kusihi swala. Ukiswali uchi swala yako haisihi. Lakini pia unavyoona wakifika wakasema, je, zikikosekana nguo pengine kwa hii ni nufrid jadalan, ni kijiji kichongoji, watu ambao hawana nguvu kabisa, ni uchi uchi wao na mvaswalina, walifikia hapo watu wa fiqh. Haya wafanyeje? Waambiwa haya, hapo itabidi kusipatikane imamu. Si mumeelewa? Si watu wazima hapo kutabidi kusipatikane nini? Kwa nini kusipatikane imamu na vote ni uchi? Kwa sababu maamuma walo uchi hawatajielewa kamwe, watakuwa kama ambao wao wawe majoho, lakini waweza kwenye sijida kisha wakanywa kiti wakamwangalia imamu, wakaambiwa haya, hakuna imamu kuchangulia, ni wote wapige mstari mmoja, rukuu rukuu, sijida sijida, kama njagina bika kiemezi cha mkono wa kulia na mkono utakuwa hapo unalo litakalo taki kuswali. Lakini tumekuja hapo, angalia kwenye duniani amechegeshwa mwanadamu kinamna hiyo, lakini kwenye kufufuliwa uchi mbio, kila mmoja hajifahamu. Waambiwa likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, huna wakati wa kuangalia uchi wa mwenzako. Wama adraka ma yawmuddin yawma la yajzi walidun an waladi, siku ambaye mzazi hataweza kumtosheleza mwanawe. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an, wala mtoto hawezi kumtosheleza mzazi wake au babake chochote. Kwa nini? Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah ni ya kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasiwadanganye na kuwaghuri maisha yenu ya kidunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala siwadanganye nyinyi kwa Mwenyezi Mungu mdanganyifu, na mdanganyifu ni shetani. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, mfalme wa siku ya malipo na hisabu, ambao ni siku ya Kiyama. Akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kesho Jumapili tutaingia kwenye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na umeona kwamba kuwa ni sura yastahiki kuitwa Ummul Kitab, Ummul Quran, as-sab'ul mathani, kwa sababu waona mfatiha tu huisoma mwanzo mpaka mwisho, mfatiha tu huzikumanga baada ya swala, mfatiha tu huzikumanga kwenye makaburi tukisoma suratul Fatiha. Kumbe imebeba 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 mafunzo. Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kusikiza maneno na kufuata yale aliyo mazuri. Iko swala moja mbili kwa tulioyazungumza. Maliki yaumiddin ndiyo aya tuliyoitafsiri. Bismillah.
Sema umesema kwamba ambao wakiwa uchi kabisa wanasimama katika swali, sio wanasimama, lakini baadhi wanavyuoni wanasema wote wanakaa chini,
Watakuwa baadhi ya wanavyoni na baadhi
ndio, lakini kama ambaye
la, mimi mmeshika hiyo baadhi kwa kuletea mfano tu, hata kwamba kwa kauli yenye nguvu ni yenye kuketi, lakini nimeitaja baadhi ya wenye kusimama ili kuonyesha uchali chali wa wanadamu, kwa sababu hata wakiketi, niambie watasujudu kwa hiyo hiyo fiqh. Nufridh arrajih ni kuketi, sawa rafiki yangu, sawa. Siko sijda, niambie watasujudu vipi? Si ni yale yale? Kwa hivyo haya, naam, tutakuja kwa sababu tukimaliza inshallah suratul Fatiha itakuwa ni qul a'udhu birabbin nas, kisha tutakuja qul a'udhu birabbil falaq, na zote hizo zimeshehenesha mafunzo kwa watu wa Qur'ani inshallah.
Allah, naam, naam, naam. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ittinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. فاستبشروا يا مسلمين، والتزموا هدي الأمين. صوم احتساب ويقين، جزاؤه فوز مبين. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل.